Jina naitwa Joseph Kilangi, ni katibu mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini Zanzibar. Nimefuatana na kamati yetu ya bajeti kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye baraza letu la wawakilishi. Kama ambavyo mwenyekiti wetu tumemsikia, tumekuja nao hapa ikiwa ni sehemu mwendelezo kwanza wa mashirikiano baina ya wizara zetu mbili, Wizara ya Maji SMT, lakini Wizara ya Maji, Nishati na Madini kwa upande wa Zanzibar. Wizara hizi sio za muungano, lakini kama mnavyoelewa viongozi wetu wakuu tulishaelekezwa wizara lazima zishirikiane, hata kama zile ambazo si za muungano ni lazima zishirikiane kwa vile ziko ndani ya Tanzania hii. Kwa hiyo sisi tuna mashirikiano mazuri sana na wizara wetu hii ya maji kwa upande wa SMT, na kwa upekee kabisa tukaamua sasa tuje na kamati hii ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi waje wajionee, lakini wajifunze ili baadaye sasa waweze kutusaidia kutuelekeza ipasavyo. Kwa jumla ziara hii toka jana kama alivyosema wenzangu imeanza vizuri kwa maelezo kuyapata kwenye vikao, lakini leo hii tumetembelea mradi mmoja mkubwa sana wa maji safi, lakini baadaye tumemalizia na mradi wa maji taka. Hii ni miradi mikubwa, pamoja na kwamba imegharimiwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika, lakini ni fedha za Watanzania kwa sababu baadaye zitalipwa kupitia mikopo hiyo. Hii ni miradi mikubwa kujivunia, na sisi kama Zanzibar ni lazima tuige. Bila shaka tumekuwa na miradi kama hii, iko chini ya Exim, mingine iko ya JICA, lakini kitu ambacho nimechokiona hapa ni ile sustainability. Miradi wenzetu wameikamilisha sehemu kubwa sana, lakini wanaiendeleza, wanaisimamia ipasavyo. Nakubali mamlaka za maji hizi kwa upande wa Arusha zimejipanga vizuri, na wapongeza katika hilo, lakini na kwa wenzetu pia kwa upande wa Zanzibar tutakuwa tumejifunza kwa upande kwa kiasi kikubwa sana namna gani miradi kama hii inaweza kusimamiwa. Katika miradi kuna hatua mbili, kuna utekelezaji wa mradi, lakini kuna usimamiaji wa mradi baada ya kutekelezwa. Hivi ni vitu vili muhimu sana ambavyo sisi watendaji tunatakiwa tuzingatie. Kwa mimi niwapongeze sana ndugu zetu wa mamlaka ya maji ya Arusha chini ya mkurugenzi mkuu na watendaji wote kwa jumla, wamefanya kazi nzuri. Lakini hata ile value of money niliuliza mara mbili mbili thamani ya mradi ule, ni kwa kweli hizi wonders. Kwa bilioni 515 kwa mradi kama ulivyo katika hali ya kawaida sio rahisi. Lakini hii ni kuonyesha kwa kiasi gani wenzetu wamesimamia ile fedha ikazaa matunda mazuri na wakawekeza katika hali kama ile ambayo tumeiona. Ile miundombinu ni mikubwa sana. Sina hakika kuna kilomita ngapi toka kwenye vyanzo vya maji mpaka kufika hapa Arusha, lakini nafikiri ni distance ndefu sana. Katika hali ya kawaida hauwezi. Kwa hiyo mimi niwapongeze, ni mradi mkubwa ambao kwa kweli nadhani na sisi kama Zanzibar tumejifunza na tutaendelea sasa kuweza kuhakikisha kwamba na sisi tunaiga yanayoendelea hapa. Lakini la mwisho na la msingi sana, sisi kule Zanzibar sasa hivi tunaelekea kukamilisha mabadiliko ya sera yetu ya maji na maji taka, yaani usafi wa mazingira, tunaita water and sanitation. Sera hii mpya ambayo ya 2024 ndani yake tumeingiza waste water, ambapo wenzetu sasa wameshaanza kutekeleza. Tumeangalia namna gani maji machafu, maji taka yanavyochukuliwa kutoka mjini au kwenye makazi ya watu mpaka yanafika hapa na baadaye yanakuwa reused, yanatumika tena. Kwa mimi nadhani tutakapoanza kutekeleza sera ile, pengine mwisho wa mwaka huu, naamini tutarudi tena. Kuna haja ya kurudi tena kuja kuona sasa sisi kama watendaji tujifunze nini na tufanye nini kwa manufaa ya Zanzibar. Na kuna kazi kubwa sana ya kuweza kujifunza katika hili. Mradi huu ukiangalia katika hali ya kawaida unaweza ukaona pengine kama ni miujiza, is a nightmare. Lakini kazi moja kubwa sana imefanyika hapa, kuweza kukusanya maji yote taka kutoka mijini na kuletwa hapa na baadaye akatumika kwa kilimo. Nadhani na sisi Zanzibar tunahitaji kuwa na kitu kama hichi. Kwa bahati mbaya sana, toka mapinduzi maji yetu taka wengine tunapeleka baharini, kitu ambacho pia tunaharibu viumbe hai wa bahari, lakini tunaelewa kabisa kwamba Zanzibar ni kituo cha utalii, na sasa hivi tunatangaza uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu ni pamoja na utalii. Sasa tumekuwa tunatupa maji taka baharini kiasi kwamba sasa hata wale samaki inakuwa changamoto. Watalii wengine wakigundua wanaweza wakaamua sile samaki wetu.
Lakini kumbe kuna namna pekee ya kuweza kutreat maji yale kama wenzetu wa Arusha wanavyofanya. Kwa hiyo ndio maana serikali imekuja na sera mpya, sera ya maji safi na usafi wa mazingira, yani kwa maana kwamba clean water pamoja na sanitation. Kwa hiyo tukianza kutekeleza sera hii tutafika pahala pazuri, na sisi sasa Zanzibar tuwe kama Arusha. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwapongeze mamlaka ya maji ya Arusha, lakini pia wenzangu ambao nimefuatana nao kwa maana watendaji, tujifunze hasa hasa mamlaka ya maji Zanzibar. Waondoke na kitu hapa, wasiondoke kichwa kitupu, hapana. Waondoke na kitu kwa maana kwamba kuna vitu vingi tumejifunza hapa. Kwanza usimamizi wa miradi, lakini mradi wenyewe kuusimamia na kukamilika, lakini ile mwendelezo wake kwa maana sustainability, pamoja na maji taka ambao ni mradi ambao tuko nao hapa hivi sasa hivi. Nikushukuru sana.